This meeting.
Thank you.
Makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC walifika mbele ya kikao cha pamoja cha kamati ya bunge kuhusu masuala ya kisheria na ile ya kusimamia utekelezaji wa katiba kupinga ombi ya kuachisha kazi. Ombi hilo linawatuhumu makamishna hao kwa utendakazi duni na ukosefu wa uadilifu, huku likitaja shughuli ya ununuzi wa mitambo ya kubainisha wapiga kura. Makamishna hao wakiongozwa na mwenyekiti wa tume ya IEBC Isaac Hassan walipuuzilia mbali madai hayo, wakisema hakuna ushahidi uliowasilishwa na mlalamishi kuthibitisha madai hayo. Makamishna hao walisema mlalamishi alifaa kuwasilisha tuhuma dhidi ya makamishna binafsi badala ya kuwasilisha malalamishi ya pamoja.
He's trying to allocate joint culpability, and yet Article 251(2) requires him or her to set out the allegation against individual commissioners he wants to remove. Certain issues raised in the petition are now res judicata. That is, the issues have already been determined by other organs of government and other organs of the Constitution, such as the Supreme Court.
Chairman, what is being forgotten in all this political talk is that this commission has delivered on the boundary successfully. It has delivered on 6 elections. Chairman, there has never been anywhere in the world. I just came from Australia, Chairman. They never vote for 6 elections in one day.
Makamishna hao pia waliitaka kamati hiyo ya pamoja iwalinde dhidi ya kile walichokitaja kuwa vitisho maradufu na kusema hawataki kufika mbele ya kamati teule kuhusu tume ya IEBC. Kulingana na tume hiyo ya IEBC, baadhi ya masuala yaliyoibuliwa na mlalamishi yalishughulikiwa na taasisi nyingine za serikali na hivyo basi mlalamishi ameyaibua upya kwa nia mbaya. Majaribio ya wabunge ya kushauriana na tume hiyo kuhusu masuala yaliyoibuliwa kwenye ripoti ya mkaguzi mkuu pia yaliibua hisia kali kutoka kwa makamishna hao ambao walimshutumu mkaguzi mkuu kwa kuwakashifu bila kuwapa fursa ya kujitetea.
We are not told to respond to the Auditor General's response. Now you are reading the Auditor General's report selectively, and if you need us to respond to this report, we can go back, give us another date, we come back and give you the detailed report. You are treating as if he's telling the gospel truth. He is a liar. He lied about the court order. He lied about those equipments. We can't just sit here and listen to you repeating the same lies by him.
We have received this document. We are putting it to you to respond to this petition, to respond to the various issues that have been raised. Or if you don't wish to respond to them...
Mr. Chair, with
No, just hold on, Commissioner Letangule.
With your permission, sir.
It is your right not to respond to them, but we will deal with them. We will say you have not responded to them.
Chair, with
Then you can go and respond to the tribunal.
Kamishna Yusuf Nzibo nusura angue kilio alipokuwa akielezea kuwa sifa yake imeharibika kutokana na kile alichokitaja kuwa tuhuma za uongo dhidi ya IEBC.
It has damaged not only my reputation, but that of my family. I've had a very distinguished career in this country, and I feel very hurt.
Makamishna hao wanatarajiwa kufika tena mbele ya kamati hiyo ya pamoja Jumanne wiki ijayo kujibu malalamishi yaliyoibuliwa kwenye ripoti ya mkaguzi mkuu. Kevin Wachira, Darubini Channel 1.